Wakati ikifahamika kwamba nyota wa klabu ya Simba Kibu Denis ameenda mapumzikoni nchini Marekani, lakini taarifa zinabainisha anajifua na kikosi cha Kristiansund BK kinachoshiriki ligi kuu ya Norway kuangalia namna ya kujiunga na timu hiyo. Wakati Kibu akiwa kwenye majaribio hayo ambayo Arena inafahamu kwamba ni ya wiki mbili, kocha wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco ameziba nafasi yake kikosini akiendelea na maandalizi ya michuano ya CHAN. Ipo hivi. Kibu ni kawaida yake kila msimu kwenda Marekani kwa ajili ya kukaa karibu na familia yake, na sasa inaelezwa kuwa amepata timu ya majaribio ya wiki mbili kipindi hiki ambacho alitakiwa kuwa Misri na Taifa Stars inayojiandaa na michuano ya CHAN itakayoanza Agasti 2 hadi 30 mwaka huu ikifanyika Tanzania, Kenya na Uganda. Kibu anafanya mazoezi ya Kristiansund BK, timu ambayo awali mapema msimu uliopita 2023 2024 alishawahi kwenda huko na kufanya majaribio, lakini biashara ya kuuzwa ilishindikana. Chanzo cha kuaminika kutoka kwa rafiki wa karibu wa mchezaji huyo kimeeleza kuwa Kibu anafanya majaribio ya kimya kimya ili mambo yakienda sawa aufahamishe uongozi wa klabu ya Simba kama biashara inaweza kufanyika. Kibu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Simba, hivyo ni mchezaji halali wa timu hiyo. Nafikiri anachokifanya huko uongozi wa Simba unafahamu, kwa sababu sio kwa kificho kama msimu mmoja nyuma, alisema mtoa taarifa huyo. Kibu Denis Prosper anayejulikana kama Kibu Denis amekuwa akikimbia mara kwa mara nchini Marekani baada ya msimu wa ligi kumalizika kutokana na mchanganuo wa sababu za kiutendaji na kimkataba. Moja, likizo ya Marekani ilianza ziara yake ya AWOL kwenye msimu 2024-2025. Kibu alitakiwa kuripoti kwa Simba Sport jijini Cairo, Misri kwa ajili ya maandalizi ya awali ya kambi ya timu. Badala ya kuripoti, aliwasili Marekani kwa likizo katika kipindi hicho, jambo lililochukuliwa kama AWOL, away without official leave. Meneja wake alisema hakujua ni kwa nini mchezaji hakurudi klabuni licha ya kupewa stahiki zake zote. Mbili, msimamo wake wa kufanya maamuzi ya kujitolea. Meneja wake Carlos Sylvester aliweka wazi kwamba Kibu alikuwa ametua Marekani kwa mapumziko na ilielezwa alikuwa ametumia fursa hiyo kufikiria juu ya mkataba wake, lakini akijua alikuwa na maombi kutoka Norway kwa mkataba mpya. Tatu, kufuatiliwa na vilabu vya Norway. Katika hotuba yake meneja alibainisha kuwa kuna timu ya Norway ambayo ilikuwa nayo ina mazungumzo na mchezaji kuhusu uhamisho. Hii ilionyesha Kibu alipoenda Marekani pia alikuwa akijadiliana na klabu mpya ambayo ingeweza kumnunua kutoka Simba Sport. Nne, mkataba wa Simba na athari zake. Simba iliendelea kuwa na mkataba wake hadi mwaka 2026 na alilipwa fidia zake zote za usajili, jambo linaloonekana kuwa haikufungwa na klabu kwa masuala ya kifedha. Tukio hilo lilijitokeza wakati Simba ilikuwa nchini Misri kwa maandalizi na kutokea kwao kwa kitendo kinachojiita kukwepa nidhamu ya timu. Simba wanapanga kuchukua hatua za kinidhamu. Simba walitangaza matumaini ya kuchukua hatua dhidi ya Kibu kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Walikuwa wamechangamkia mkataba wa miaka miwili mpaka Juni 2026 na walikuwa hawatarajii kitendo cha mchezaji kususia kambi bila taarifa. Muhtasari kwa upande mmoja, kipengele pamoja na maelezo. Stake Katora ni hii ni likizo iliyopangwa Marekani, ilikuwa ni msimamo wa DHOWE kulingana na vyanzo. Utoro walishindwa kurudi wakati wa maandalizi ya Misri kutokana na klabu ilichukua hatua. Ofa anayofuatilia timu ya Norway inaonekana kutaka kumwajiri na Kibu alikuwa akifikiria kuchukua mkataba mpya. Nidhamu. Simba walibainisha utoro huo kama kitendo kisichoruhusiwa na kinaweza kupelekea adhabu. Kibu Denis alikimbilia Marekani baada ya msimu kumalizika kwa sababu za kibinafsi na kimkataba. Zipo zilizochapwa na meneja wake zinatoa maana ya mkutano na maamuzi kuelekea uhamisho wa Norway, huku klabu ya Simba ikipanga kuchukua hatua za nidhamu kutokana na kutokushiriki kwa wakati katika maandalizi ya timu na hata sasa hajaitwa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Matokeo yake kipindi hicho kilikuwa mwelekeo wa kipindi ambacho mchezaji ameonekana akitumika Marekani kama sehemu ya kujua hatima yake ya nyota. Hapa kuna takwimu za Kibu Denis Prosper kwa usahihi kutumia vyanzo vya kisoka vilivyopo mtandaoni, mechi za kimataifa na CAF Confederation Cup msimu 2024 2025.
CAF Confederation Cup mechi 11 alianza 10, kaingia kuanzia benchi moja, goli tatu nyumbani zote, wastani wa 0.33 goli kwa dakika 90, asisti 0, kadi za njano 2. CAF Champions League 2023-2024 mechi 19, goli moja, asisti 2, kadi za njano 3. Mechi za kufuzu AFCON na Kombe la Dunia, AFCON qualifications mechi 8 hakufunga wala kuasisti. World Cup qualifier mechi 7 hakufunga wala kuasisti. International Friendlies mechi moja dakika 90 hakufunga goli wala kuasisti. Muda iliyochezwa jumla 4447 kupitia mechi 49, goli 5, asisti 2. Ligi Kuu Tanzania Simba Sport 2024-2025 mechi zote katika ligi hazijatarajika kikamilifu, lakini vyanzo vinatuma kuwa mechi 19 msimu 2023-2024 goli moja, asisti 3. Kibu amecheza ligi kwa jumla ya mechi nyingi mara tu alipocheza ligi kuu na CAF Football Debates. Utendaji na mtazamo. Mshambuliaji anayechipukia hususan kwa CAF Confederation Cup akiwa na msimamo wa pembezoni mwa uwanja kali mwa uwanja ambapo anakuwa mkali zaidi akiwa nyumbani. Masuala ya kimwili na presha kazi akiwa mbele ni mgumu na kasi yake ya kuwa na kutokupiga goli mara kwa mara bado inaendelea sekta maana uboreshaji wa ustadi wa kumaliza. Kaizer Chiefs walitoa ofa ya zaidi ya shilingi milioni 500 lakini Simba walikataa kuhifadhi mshambuliaji wake muhimu. Kibu Denis amekuwa mwingi wa nguvu katika mashindano ya CAF akiwa na wastani wa 0.33 goli kwa dakika 90 katika Confederation Cup na usumbufu wenyewe katika Champions League. Hata akiwa na changamoto za kumaliza, Simba imeweka imani kwake kwenye msimamo wa kiufundi na kifedha. Yeye ni mchezaji ambaye Simba inahofia kumpoteza na hivyo imechukua hatua za kusubiri kumtunza.
Na mtazamaji wetu wa Sport Mtaa TV, asante kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yetu ya Sport Mtaa TV. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa kwa urahisi zaidi pindi tunapoposti taarifa zetu kwenye chaneli yetu ya Sport Mtaa TV. Na mimi ni Elizabeth.